We received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. So that's where and how far we are. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. So for all the well wishers, we as the family of Boniface Mwangi Kariuki, we cry upon you, because a lot of hopes and promises were being given to us, but none has come through. So on behalf of that, we were given a pay bill for the medical bill fund, whereby it's 76 82 551 account, it's your name. And the name that it will reflect out of that pay bill, it's Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund. So hapo ndipo tuko. Thank you.
So how long? Itakuwa how long Boniface atakaa pale kwa life support machine? Ni muda gani atakaa? Kwa sababu saizi the Kenyatta National Hospital imeannounce officially that Boniface Kariuki Mwangi brain imekufa, brain yake iko dead. So hapo nyuma nyuma wamekuwa wakituambia ho Boniface Kariuki haezi survive without a machine, yani anakaa kwa life support machine. But swali ni, wacha tuanze na hapa tu, before tuende sana, wacha tuanze na hapa polepole. Guys, how long the hospital must tell the family, how long itatake huyu Boniface kukaa kwa life support machine? Sababu if they say brain yake ishakufa, Wamesema akili yake tayari ishafanya nini? Ishakufa. Brain ishakufa completely dead. Yani saizi ana sense hata moja imebaki. Out of 5 common sense, hakuna sense yako naye. Sense of touch, sense of feeling, sense of sight, sense of hearing, sense zote haziko. So huyu mtu haoni, huyu mtu hasikii, huyu mtu atest, huyu mtu so atakaa kwa hiyo mashine hadi lini? Unajua kuna kitu ingine, statement zingine zinatolewa. By the way, saizi hospitali inasema the bill of Kariuki ime raise up to 4 million, inaelekea 4 million, imebakisha mashilingi to 4 million. The family yenyewe inasema the promises that were given by the government official hakuna hata moja imedeliver. Hakuna mtu wote wa serikali amedeliver contribution yake ama promises yenye wame offer. Unaona, nothing has been done. Na hospitali inazidi kuwapea hopes ati mtoto wenu ako sawa, roho inadunda, lakini hawezi ishi bila mashini na akili yake imekufa. What is that bana? Even if by the way tujesomea medical, even if tujesomea hospitali, hebu madaktari mtuambie kama this thing is possible. Hii kitu isho happen kwa hii dunia. Ati mtu akuwa amekufa akili zote, akili imekufa completely, ubongo imekufa completely, imezima. Haya, huyu mtu hawezi survive, roho ndo inapiga peke yake. Is it possible? Hebu madaktari mtuambie hapo kwa comment section, ama wale mnasomea saizi kwa nini ya medicine. Me I think now is the time hospitali fungueni roho. Wacha niongee hivi tu, I just talk, lakini kama in case kuna mtu amelipa hospitali, pengine hii mambo ikue hiding. Hospitali, Hospitali saizi ndo the time come up, muambie familia ukweli. This family inapitia vitu mob, inapitia a lot of thing, A lot of empty hope. Yani matumaini yenye imekufa. Unasikianga tumaini yenye imekufa. Hii ni hope imekufa. Hebu ambieni familia ukweli. Kama hii kitu imeshindikana, inashindikana. Because twende hivi guys. The first day enye Boniface Kariuki alipigwa risasi pale town akiwa anauza mask.
People around there, watu wenye walienda pale kumsave, watu ambao walifika pale mapema, watu ambao walifika kwa mwili yake immediately baada ya kushutiwa, are the one walisema Boniface amekufa. You get it? Kila mtu aliwatch hiyo, kila mtu anajua hiyo. Kila mtu anajua that is what ili happen. Iliannounziwa na watu walifika, wenye walimuguza, wenye waliconfirm, wenye walitouch, the eyewitness wenyewe walisema he's already dead. Kidogo kidogo akachukuliwa akapelekwa kwa hospitali, wakaannounce ati oh, alikuwa hajakufa but ako in critical condition under ICU life support machine. But baba yake most of the time amekuja kwa interview, amekuja kwa press akielezea yeye ana suspect something wrong kwa sababu since day one aoni changes yoyote. Unajua kuna ile improvement changes of a patient. Mtafanya mpaka nianze kutumia terms ya madokta guys. So baba yake since that time, baba yake hakuwa anasema hajawahi ona changes yoyote. Even uende uone hivi mgonjwa, uone at least ka kidole kanafanya hivi, kana move. Hata ukimguza hivi unasikia huyu mtu wenyewe kuna feelings ana feel touch. So kuna ile ka body reaction ama skin reaction, ama unaweza ona tu ka changes ka movement yoyote useme enyewe this guy ako alive. But baba yake mwenyewe huwa ana confirm mara kwa mara since day 1, day 2, day 3 enye anataka kwa praise, huwa anasema ukweli, hakuna changes yote anaona kwa mtoto yake, nothing, nothing but lying on the bed helpless. So guys, Kenyatta National Hospital, Kindly, if anything may happen kwa huyu kijana, instead of you looking for money, kuangalia do, kuangalia oh, bili inaendelea kupanda because saizi inafika 4 million. The family yenyewe mnaiona venye iko surely. Even if the people, the Kenya people tunaweza kuja to contribute because the pay bill is out, na pay bill yenyewe nitawekea hapa kwa pay bill number na account number ya Boniface, mwende mu contribute. Myote mwenye uko na 50 bob, 10 bob, mbao 30, enda utume kitu huko. Lakini tuko hapa kwa neno moja kwa hospitali. Hospital. Better if mnajua kabisa, let's say bas we are not a doctor by professional, by anything, let's assume we are not a doctor, we just normal people. But kitu nataka kuambia, if mnajua this Boniface, mumesema vizuri, hawezi survive without life supporting machine. So do you mean akitoka hospitali atafungiwa life support kwa mgongo aende naye home ndo akuwa na survive naye? What is the effect ama impact? Mtu fafanulie the result ya huyu jamaa kama ubongo imekufa, nini itakuwa ina function? Because what we know, kama ubongo imekufa kumaanisha kila kitu imekufa, au eh? Kumaanisha huyu mtu atakuwa anaona, huyu mtu atakuwa anasikia, huyu mtu atakuwa ana sense yoyote ya sense ya kumguza tunamsikia. Huyu mtu kumaanisha atakuwa hata ananusa. What is the meaning of this, guys? What is the meaning? Ama ni mimi si na overthink? Hebu tuambiane hapa ukweli. So hospitali, Kenyatta National Hospital, kama mnajua this guy kusurvive itakuwa ngumu, Better muambie the family ukweli, huyu jamaa alishaenda. Familia wajue venye wataandaa kupumzisha mtoto wao na iwaume kidogo na watulie, badala ya kuendelea kuwapea stress. Very soon tutasikia bill imefika 20 million. Where did you expecting this family kutoa hiyo do? Where? Where? Is it anyone ako behind history yote? We say justice for nani, justice for Boniface, but hospital, can you tell the family the truth? Pesa inaendelea kupanda, tuangalie hata pesa, lakini tunaangalia this family, mnawapea hope ya aina gani? Mumeweka yani hata hiyo ni hopeless, sababu Mnaambia familia ubongo imekufa, mnamwambia hawezi ishi bila life support machine. So you want the family kujijazia kitu fulani ama ni nini mnajaribu? Anyway, guys, sina mengi. Sina mengi. It's now official, imetangazwa Boniface Kariuki brain completely dead 100%. So rondo inapiga, akili imekufa, ubongo imekufa. Na hospitali nasema hawezi survive bila nini? Life support machine forever. So what are you waiting? Tunangoja nini? Tunangoja apone ama tunangoja hospitali iseme nini next? See you guys in the next video. Make sure una like, una subscribe pale hivyo kama huja subscribe ndani ya BIGY TV family. Manze nawapenda sana. May God bless you so and so much. Bye bye. Peace.